Preparation so far so good. Tukijaribu kuangalia vijana wako vizuri, katika hali nzuri. Na tunajua mchezo utakuwa mchezo mgumu, na wakaribisha wenzetu Azam. Najua ni timu nzuri katika naweza sema pia ni baadhi ya timu zile ambazo zimetuwakilisha nchi kama Tanzania. So ni timu ambapo timu nzuri na benchi nzuri na wachezaji wazuri. Sisi kwa upande wetu kile nitajaribu kuweza kuona ni tunaweza kabiliana nao kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. So ni nafikiri leo asubuhi vijana wangu wamemaliza preparation yetu, kuangalia vijana wawili watatu wale maybe walikuwa na knock ndogo ndogo na wale maybe tutawakosa katika mchezo wa kesho, lakini vijana wote wako ready for the match. Tunajua ni vita, maana tunakwenda porini kutafuta, naona so pointi tatu muhimu kwetu na pointi tatu muhimu kwao. So tunajua si mara ya kwanza kucheza na Azam, nimecheza nao nikiwa na timu zingine. So nikiangalia maybe timu kweli tuna timu bora saizi, jaribu kuangalia hapo awali na saizi ukijaribu kuangalia timu ya Pamba Jiji naweza sema pia ni timu nzuri. Ukijaribu kuangalia vijana wote ambapo wale tumefanya maybe selection ni vijana ambapo pia wa ngazi zao za juu. Ni wachezaji ambapo hawana majina makubwa, lakini wachezaji ambapo wanaweza surprise wengi, na nafikiri kucheza nyumbani mwanzo inatupa advantage na tuna rekodi yetu, sisi tunasema kuwa tunajivunia kuwa nyumbani, so rekodi ipo. Umesema hapo awali kuwa kufunga timu kubwa, kila timu na plani yake. So mimi nitaweza sema kuwa vijana wangu wako ready na tumejipanga kuweza kuona kuwa tunapata matokeo katika mchezo huu wa leo wa kesho, na tunajua Azam, nimesema hapo awali kuwa wana timu nzuri, wamejaribu kutafuta wachezaji kila kona za nchi, I mean, na kila kona za Afrika kuweza kuona kuwa wanaboresha kikosi chao. So mimi kwa upande wangu wale ambapo nao nawaamini, sio watu na majina makubwa. Mimi sina naweza sema kuwa na star player, no. Wachezaji wangu wote ni wale wanatii, wanafuata maelekezo yangu na nafikiri naweza sema kuwa ni 100% wamefikisha kutokana na vile uchezaji wao na mifumo yangu yote wame understand. So sina budi ya kuweza kusema kuwa wana Mwanza wote na maybe mashabiki wote wa Mwanza waje kwa wingi waweze kusupport timu yao, maanake naangalia, ukiangalia timu yangu preparation so far, naweza sema kuwa nimewa prepare vijana wangu vizuri na ready for the match maybe tomorrow. Lisemalo lipo, lakini kile mimi nitasema ni napongeza vijana wangu, maana ukijaribu kuangalia nimesema hapo awali kuwa wanacheza kwa maelekezo na unaangalia timu inavyocheza na najua timu yangu umekuja kuangalia kuwa kipindi cha pili huwa wanabadilika, so naweza sema kuwa ni kweli vijana wangu wanatii na wanafuata maagizo yangu, so mimi napongeza vijana mwanzo, manake ni timu ambapo haikuwa imetengezwa kwa siku moja, ni timu tumechukua muda wa miezi karibu minne mitano kuweza kuitengeza, so ni timu ile muunganiko ule naweza sema kuwa saizi sina uoga cheza na timu yoyote, manake tuko kwa ligi moja, so ukileza sema kuwa vijana wangu wako ready na wako imara na wanajua umuhimu wa pointi za kesho. Siwezi kusema kuwa kuna pressure, there's no pressure at all, na sitaki wachezaji wangu wawe na pressure. Ni mchezo wachezaji 11 wa 11, so ni mbinu za walimu, naweza sema kuwa ndio zitaweza kubadilisha mchezo. Kile mimi nitasema ni pressure nawachia mashabiki kule, naona waje na pressure zao, lakini wachezaji wangu ndani ya kambi yetu hakuna pressure, tunajua tunacheza na nani, so tunajaribu kuangalia mchezaji mmoja kwa mmoja. Siwezi kuangalia mchezo wa opponent, mchezaji wa opponent, manake leo nampigia kilio, kesho hayupo. Naona so wachezaji wangu mimi nawaambia kila mara kuwa tuangalie mfumo wa mwalimu, naona wanacheza vipi, tunacheza vipi. Hiyo ndio jambo moja muhimu sana katika timu yangu.
Cha kwanza naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, tupo salama, tumefanya mazoezi vizuri na tumemaliza zoezi letu la mwisho vizuri alhamdulillah, na imani kwa kesho tutakuwa na mchezo mzuri. Kama wachezaji sisi upande wetu hatuwezi tukasabia hilo, sababu tunajua umuhimu wa hii game na tunajua umuhimu wa maelekezo tumepewa na makocha na wenye timu, na pointi tatu sisi ni muhimu kwetu sana.
Hiyo kwa mchezaji ni kawaida, sababu kocha ni kama mzazi. Pale unapokosea na atakukosoa na atakwambia, na akiongea kwa sauti kubwa sio kwamba anakuchukia, sababu ukishafanya vizuri ndio anakuwa wa kwanza wa kusupport na anakupa hongera. Na ukishajua umuhimu wa kazi yako unayofanya, huwezi ukaweka moyoni mwako ukasema kwamba amenishautia mbele ya kila mtu, ameona wapi. Sababu kama amekwambia hivyo, sababu unakuwa unatafuta zile pointi tatu, na kawaida mkipata zile pointi tatu, hayo maneno yote wala utayakumbuka, unakuwa unafikiria pesa tu. Naweza kumshukuru Mungu sababu chochote unachopata kinakusaidia kwenye maisha yako, na unapaswa kupush sababu hiyo pesa inakuja ni inakusaidia kwenye, huwezi shika kwenye ile ulikuwa nayo shida sana, sababu inakuja kutatulia matatizo yako ya pembeni. Ndio maana unapaswa kujituma, sababu ni kazi kama zingine hizi, unapaswa sehemu yote unapaswa tu kuweka tu focus, sababu ndio msingi wa maisha.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.